Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili masikini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake. Akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikia yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria. Basi alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathan akaondoka kwenda nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujumbe wangu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema, jifunze kufunga mdomo wako. Jifunze kufunga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo. Jifunze kufunga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo. Utanielewa tu. Najua unashangaa shangaa sasa hauelewi. Jifunze kufunga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo. Unataka kuniuliza mchungaji, alivyo yeye, yeye nani? Jirani yako huyo unayemwangalia, muangalie jirani yako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo. Nimesema muangalie jirani yako. Unamuona vizuri? Mwambie ulivyo wewe ndivyo nilivyo. Hata kama uelewi utanielewa tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lengo la somo hili, Mungu amekusudia kutufundisha unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Mungu alikuwa ananisemesha sana.
Anakusudia kutufundisha unyenyekevu. Na unyenyekevu, tafsiri moja kati ya tafsiri nyingi za unyenyekevu ni pamoja na kujua jinsi ulivyo na kukubali. Kujua na kukubali jinsi ulivyo. Huwezi kufikia hatua ya kunyenyekea kama hujijui na hujikubali jinsi ulivyo. Ni ngumu sana. Sasa katika maisha ni rahisi sana kwa mtu kuona ubaya wa mtu mwingine. Ni rahisi sana kwa mtu kuona mapungufu ya mtu mwingine, kwa mtu kuona kasoro za mtu mwingine, kwa mtu kuona madhaifu ya mtu mwingine. Ni kitu rahisi hujawahi kuona, lakini ni kitu kigumu sana kwenye maisha. Sio kitu chepesi kwa mtu kutambua ubaya wake, kwa mtu kutambua udhaifu wake, kwa mtu kutambua kasoro zake, kwa mtu kutambua udhaifu wake. Sio kitu chepesi, believe me. Ndio maana wale waliojaliwa kwenda kwenye interviews mbalimbali za kuomba kazi, wale watu wanauliza maswali, wanaweza wakakuuliza, tuambie wewe strength zako ni zipi? Yani una nguvu, unafanya vizuri katika mambo yapi? Utasema mimi ni communicator mzuri sana, mimi sijui Alafu watakugeuzia kibao, watakwambia tuambie udhaifu wako. Unajiangalia huoni hata moja. Unajiangalia huoni. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi sana mtu kujua udhaifu wake. Ni kazi sana mtu kujua shida aliyonayo. Ni kazi sana. Lakini kwa kuangalia ya mwingine namna hii, mara moja tu. Mara moja tu. Ni rahisi mtu kuona ubaya, kuona kasoro, kuona mapungufu ya watoto wa mwenzake. Lakini ni ngumu sana kuona mapungufu ya watoto wako. Mimi nakwambia ni ngumu mno. Hata ungekwambia bwana mtoto wako kaiba, hata kwambia mtoto wako, yani ni ngumu mno. Unaweza ukakataa, unaweza ukasema unamsingizia mtoto wangu, unaweza ukasema unamuonea wivu, lakini ni rahisi sana kuona mapungufu ya watoto wenzako na kuyasema. Ni rahisi mno. Ni rahisi sana kuona ubaya wa mchungaji mwenzio na ukausema, ukaushikia kidedea, lakini mimi nakwambia sio jambo rahisi kuona ubaya na udhaifu wako wewe kama mchungaji. Ni rahisi sana kuona shida, matatizo, udhaifu wa wifi yako, lakini sio kitu rahisi kuona udhaifu wako. Mke wa kaka yetu mchafu, mke wa kaka yetu sio nini, mke nenda nyumbani kwake uone. Haone uchafu ulio nyumbani kwake, anaona uchafu tu ulio kwenye nyumba ya kaka yake, anaona uchafu ulio kwa wifi yake, yeye haoni kwenye nyumba yake. Ni rahisi sana na kujengea msingi tu. Ni rahisi mno kuona waimbaji wenzako wanavyoimba vibaya. Yule ndio kaimba nini? Hata hajui. Ni rahisi sana, mimi nakwambia, utasema, utasema, utasema. Lakini sio rahisi kujiona wewe unavyoimba vibaya. Ni rahisi sana kusema ajui hata kuhubiri. Ajui hata kuhubiri. Lakini sio rahisi kujiona wewe kwamba hujui kuhubiri. Ni rahisi kusema kwamba hajapendeza, hata hiyo nguo imekaaje, lakini sio rahisi kujiangalia wewe na kujiona kwamba hujapendeza. Sio rahisi. Ni rahisi sana kuona ubaya, kuona udhaifu, kuona kasoro za mke wako, lakini sio rahisi kuona kasoro zako. Ni rahisi sana kuona kasoro za mme wako. Utazichambua kwa ufundi, utazichambua kwa uhodari na kuziweka pale kasoro za mme wako. Ikibidi utazipeleka mpaka saluni, utazizungumza kule, lakini sio rahisi kuzizungumza na kuzitambua kasoro zako. Sasa kwa sababu hiyo tumejenga utamaduni wa kusemana vibaya. Tumejenga utamaduni wa kulalamikiana. Tumejenga utamaduni wa kuhukumiana. Tumejenga utamaduni wa kushutumiana.
Yangu, shemeji yangu, sijui mchungaji wangu, sijui nani. Yaani tunasemana vibaya, tunahukumiana kwa sababu ni rahisi kuona kasoro za mtu mwingine kuliko kasoro zako wewe mwenyewe. Tumeweka mbele sana kusemana vibaya kuliko kutafuta namna nzuri yenye kumjenga huyo mtu, yenye kumsaisha na kumkosoa kwa upendo. Ndio maana Yesu akamwambia Petro kwenye Luka sura ya 22 mstari wa 31, Simon, Simon, anamwambia Luka sura ya 22 mstari wa 31, anamwambia Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi ili apate kuwapepeta kama ngano. Yesu anamwambia Petro, shetani amewataka ninyi ili apate kuwapepeta kama ngano, lakini mimi nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Ukisha kuongoka waimarishe ndugu zako. Hamwambii kwamba ukisha kuongoka walaumu ndugu zako. Ukisha kuongoka hamwambii kwamba wahukumu ndugu zako. Ukisha kuongoka hamwambii kwamba waseme vibaya ndugu zako. Maana anamwambia waimarishe ndugu. Kwa nini hawaimarishe? Kwa sababu wana mapungufu, kwa sababu wana kasoro, kwa sababu wana shida kwenye maisha yao. Anamwambia Petro, sikupi jukumu la kuwasema vibaya, nakupa jukumu la kuwaimarisha. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya wifi yako. Mungu amekupa jukumu la kumuimarisha wifi yako. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya mchungaji wako. Mungu amekupa jukumu la kumuimarisha mchungaji wako. Mungu hajakupa jukumu la kumsema vibaya mumeo. Mungu amekupa jukumu la kumtengeneza na kumuimarisha mumeo. Mungu hajakupa jukumu la kuwasema vibaya watoto wa mwenzio. Mungu amekupa jukumu la kuwaimarisha. Glory be to God. Mungu hajakupa jukumu la kuwasema walio chini yako. Mungu amekupa jukumu la kuwaimarisha, sio kuwasema vibaya. Jukumu la kuwaimarisha, jukumu la kuwatia moyo, jukumu la kuwajenga. Anamwambia Petro, ukishaongoka waimarishe wenzako, waimarishe. Lakini huwezi kuwaimarisha mpaka kwanza umejua ubovu ulionao wewe. Anamwambia ukishaongoka, kuongoka kutoka wapi? Manake kwanza anamtizamisha kwanza, utaona huku mbele, anamtizamisha kwanza hali yake yeye mwenyewe ilivyo, alafu naambia ukishaongoka unalo jukumu la kuwasaidia wenzako. Lakini tumekuwa na matumizi mabaya ya kinywa chetu au midomo yetu, na shetani anatumia midomo yetu kuwasema wenzetu vibaya, kuwararua wenzetu vibaya. Hayo sio matumizi ya huo mdomo. Mungu hajakupa huo mdomo kumvuruga mumeo kwa maneno. Mungu hajakupa huo mdomo kumvuruga jirani yako kwa maneno. Hapana, anasema ukishaongoka waimarishe majirani zako. Ukishaongoka muimarishe bosi wako. Ukishaongoka, lakini angalia wewe unavyotumia vibaya kinywa chako. Kila mtu apige picha mwenyewe kwenye maisha yake. Ni hodari sana kusema familia za wengine, lakini sio familia yako. Ni hodari sana kusema mambo ya watu wengine, lakini sio ya kwako. Funga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe.